Akasema Sheikhul Islam, na haifai kwa mtu yoyote kuwawekea watu aina ya adhkari au dua zisizokuwa zile zilizofundishwa na akazifanya ni ibada ratiba kwa watu wanadumu nazo kama wanavyodumu juu ya swala tano, bali kufanya hivi ni kuzua dini ambayo Allah hakuidhinisha. Alafu akasema tofauti. Sikilizeni hapo. Baada ya kueleza maelezo hayo akasema bikhilafi ma yad'u bihi almar'u ahyanan min ghairi an yaj'alahu linnasi sunna, tofauti na mtu kuomba dua wakati mwingine pasi na kuifanya kwa watu kwamba ni sunna ndiyo mwenendo. Hili ikiwa halijulikani kuwa na maana iliyoharamishwa, haijuzu kusisitiza uharamu wake, lakini inaweza kuwa hivyo na mtu asitambue. Kisha Sheikhul Islam akasema tena maneno mengine ambayo ni muhimu kuyajua. وهذا كما أن الإنسان عند الضرورة يدعو بأدعية تفتح عليه ذلك الوقت فهذا وأمثاله قريب. Hii ni kama vile, yani hukumu ni kama hii, kama vile wakati wa dharura mtu anaomba kwa dua ambazo zinamfungulia, labda na matatizo na mambo yake, siku zinamfungulia kwa wakati huo. Jambo hili na mfano wake, yani mambo haya yako karibu, yanafahamika. Kisha akamalizia kwa kusema wa amma ittikhadhu wirdin ghairi shar'iyyin wastinanu dhikrin ghairi shar'iyyin, ama kufanya uradi usio wa kisheria au kuweka sunna dhikri sio ya kisheria, fahadha mimma yunha anhu, hili ni katika yale yanayokatazwa. Wa ma'a hadha fa fil ad'iyati ash-shar'iyyati wal adhkari ash-shar'iyyati ghayatu al-matalib as-sahiha wa nihayatu al-maqasid al-'aliyya ولا يعدل عنها إلى غيرها من الأذكار المحدثة المبتدعة إلا جاهل أو مفرط أو متعد. Ama kuweka uradi usio wa kisheria au kuweka sunna dhikri sio ya kisheria, hii ni katika yaliyokatazwa. Hata hivyo katika dua za kisheria akaendelea mpaka aliposema na wala hakengeuki, akaziacha adhkari hizo zilizowekwa akafuata adhkari nyingine, isipokuwa mtu ambaye ni mjinga au mwenye kuzembea au mwenye kupituka mipaka. Haya maelezo ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake hicho. Baada ya kusoma maelezo haya ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mwenyewe, nadhani hii haitakuwa tena hoja ya ndugu yetu huyu wa kisufi. Maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yapo wazi sana na makusudio yake pia yameeleweka, na amebainisha baina ya mambo ambayo yanaweza kutatiza. Akaeleza kuhusu kuomba dua bila kuweka utaratibu kuwa ni jambo jaiz, au kuleta adhkari kwa dharura kutokana na tatizo au dharura au jambo, lakini kuzusha katika adhkari na kudumu nazo, jambo hili yeye amelikataa. Nikimalizia ndugu zangu, mimi huwa najiuliza kuhusu hawa ndugu zetu katika namna yao ya uletaji hoja. Kwa nini huwa wakileta hoja wanazileta nusu nusu? Kwa nini hawaleti upambanuzi katika mambo yanayohitaji upambanuzi? Je, ni kwa sababu hawafahamu maelezo ya ukamilifu katika jambo husika, kwa kuwa labda hawajafuatilia, au wanatumia ile sehemu walioishika kwa lengo la kujificha ili waonekane kuwa wamejibu? Maana kwa mtu aliyetaka kutumia hoja kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kajiwekea nyiradi maalumu kwa idadi maalumu kwa utaratibu maalumu, kwa hiyo yafaa, alitakiwa pia aipitie kauli hii ya Ibn Taymiyyah tuliyoisoma sasa hivi, halafu aje na majibu yake. Na kama akikosa majibu yake, kwa maana Sheikhul Islam mbona huku afanya hivi, mbona lakini katika kauli yake asema wazi kwamba jambo hili maelekezo yake yako hivi, akikosa majibu yake basi hawezi kuitumia tena hoja hiyo. Lakini ndugu zetu hawa huwa hawafanyi hivyo. Allah tuongoze sisi pamoja na wao. Mazungumzo ya leo yamerefuka.